Nyie laleni tu. Mimi nitakulindeni. Maana mimi zamani nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi.
Sasa we mzee, hata kama tutalala tutapata usingizi. Hivi kwanza wewe, yani baba yako hujamwambia sisi hatujajenga. Chumba ni kimoja, hata tumekosa sehemu ya kuweka vitu vingine. Tayari mmeshapigiana simu, njoni nyumbani, njoo mjini. Kwa hiyo sasa umeshawasimulia kwamba mimi nina hela, nina pesa, nina mafanikio makubwa. Yaani chumba kimoja unamuita baba yako. Mzee na wewe sometime hawa nao bana, wao nakwambia ukweli. Sasa angalia sasa. Yaani mimi mke wangu ananilazimisha eti nikalale kwa rafiki yangu, eti tukuachie kitanda mzee ulale. Ni kitu ambacho hakiwezekani bana.
Lakini mume wangu, hebu ungejaribu kuelewa tu. Nenda kalale huko kwa rafiki yako, tumwachie baba. Hivi kweli tutalala hapa kweli? Baba amekaa hapa kweli jamani?
Mimi wewe mimi nikienda kulala kwa rafiki yangu, wewe unaenda kulala wapi?
Na mimi nitaomba hata kwa majirani huko.
Ni ule umaraya sasa, ni ule mimi nilitaka tu nilikuwa nakudakia humo humo. Mzee, sikiliza.
Nakusikiliza.
Mkiangalia vibaya utarudi nyumbani na binti yako. Mimi nawaambia ukweli. Yaani Wasukuma sijui mkoje tu.
Siku mbili nitakuwa mzinzi.
Yaani mpaka unaenda mwaka mmoja haujaishi umeshaenda kumtembelea mkulima wako. Mimi nitalala hapa hapa, nyewe mtajua mnaenda wapi. Wewe jua wewe na baba yako mnaenda kutafuta sehemu gani. Kama mnaenda kumuombea pa kulala na wewe unaenda kulala, lakini kesho, haki ya Mungu, kesho tukiamka wewe utajua unaenda wapi.
Jesus.